Na klabu ya soka ya Lipuli ambayo imepanda daraja kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeingia mkataba wa miaka 2 na kampuni ya Speshoz Tanzania wenye thamani ya shilingi milioni 35, ikiwa ni pamoja na kampuni hiyo kutoa vifaa vyote vya michezo. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Lipuli Abu Changawa amesema kuwa huo ni mwanzo mzuri kwa klabu ambayo inaishiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu ujao, kama uongozi umeona hiyo ni neema nzuri kwao. Aidha, mwenyekiti huyo amesema wanaendelea vyema na maandalizi ya msimu ujao, ikiwa ni pamoja na kutafuta wadhamini wa timu hiyo, kauli ambayo pia kwa upande wa wadhamini imethibitishwa na mwakilishi wa kampuni ya Speshoz Tanzania Godfrey Jesse kuwa iwapo kikosi hicho kitashika nafasi nzuri kwenye ligi kuu, basi wataongeza udhamini wao ili timu hiyo iweze kufanya vizuri zaidi.
Mkataba huu au udhamini huu tuseme una zaidi ya milioni karibu 35, kwa sababu kampuni hii itatupa vifaa vya michezo ambavyo ni jezi, mipira, bibsi pamoja na jezi ambazo tutazitumia kwenye viwanja vya nyumbani na ugenini. Lakini kikubwa kingine ni kwamba wao ndio watakaosimamia mauzo ya jezi zetu. Kwa hiyo tumewapa mkataba huu, tumeingia nao mkataba kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wao ndio watakuwa na jukumu la kusimamia nembo ya klabu ya Lipuli na hasa hususan katika kuzungumzia kutengeneza vifaa vya michezo.
Timu kweli ndio kwanza imeingia kwenye ligi, lakini sio kwamba ndio kwanza imeingia kwenye ligi. Ni timu ambayo ni ya muda mrefu sana sana, ni timu ambayo ina kati ya timu nzee kwenye hii nchi, na ni timu ambayo sponsorship yetu inaangalia sana ukubwa wa brand kama brand. Lipuli sio timu ndogo, Lipuli ina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeona tunapotaka tukiamua kuinvest kwa Lipuli, basi lebo yetu itavaliwa sana, lebo yetu itakuwa, na lebo yetu itakapokuwa, basi tutaweza kukuza hii brand na pia wao watafaidika.